Ili kuwa kwanza kupata habari za kiburudani, usiache kusubscribe na kubonyeza kengele. Public Media Entertainment Headquarter.
Yes, it's a weekend. I hope uko good mtongo wa nguvu ambao unaendelea kuifuatilia Public Media popote pale ambapo unatufuatilia. Hii hapa ni Public Media Entertainment Headquarter. Shout out kwa wote ambao bado mnaendelea kutufuatilia na kuendelea kutupa imani ya kuweza kukuhabarisha wewe mdau, lakini pia mtazamaji wa Public Media popote pale ambapo unakuwa unapatikana. Of course, Public Media siku hii hapa leo nipo na habari kutokea katika kiwanda cha Bongo Movie ambayo basi inamhusisha Ray pamoja na Kanumba. Unaambiwa kwamba msanii mkongwe wa filamu Bongo Vincent Kigosi almaarufu kama Ray kwa mara ya kwanza amefichua siri inayomhusu yeye na msanii mwenzake marehemu Steven Charles Kanumba. Hiyo basi imeweza kuja ikiwa ni siku chache tu baada ya Ray kuweza kuposti picha yake basi akiwa na marehemu Steven Kanumba katika mtandao wake wa Instagram and then kisha ambapo siku ya jana kama ambavyo tunajua ilikuwa ni Throwback Thursday, yaani TBT, ambapo Vincent Kigosi almaarufu kama Ray basi aliweza kuposti picha akiwa na marehemu Steven Charles Kanumba wakiwa wanakula, na kweli alikuwa na mwili sana kipindi hicho. Kisha akaandika hivi: da, huyu jamaa yangu ndiye aliyekuwa ananifanya niwe bonge nyanya, maana tulikuwa tunapiga menyu sana. RIP mwanangu, pumzika kwa amani. Throwback Thursday. Ndo kitu ambacho aliweza kukiandika siku ya jana mtu mzima Ray Kigosi ama Ray the Greatest, ambapo basi ndo mambo mengine yakaweza kuibuka kuambatanisha basi jinsi walivyokuwa wakiishi hapo zamani. Aliweza kuposti hivyo, aliibuka shabiki mmoja na kumwambia kuwa ni mnafiki na hampendi kweli Kanumba kama alivyojionyesha kwa watu, lakini baada ya kuambiwa hivyo Ray naye hakutaka kulaza damu, alimjibu shabiki huyo pale pale, hivyo kusababisha ishu hiyo basi kuweza kuzungumza mitandaoni, na ndipo basi Public Media tuliweza kumtafuta Ray ambapo tulimuuliza Ray na kumwambia kwamba tunaona amechafua hali ya hewa huko mitandaoni kuna nini tena, lakini Ray basi aliweza kujibu na akatuambia kwamba unajua watu wengi wamemjua Kanumba baada ya kufa na asilimia kubwa watu wa Instagram hawamjui vizuri. Kwa hiyo ni watu ambao wanaenda na upepo tu, wakiona huyu kamposti kasema hiki basi na wao wanaelewa hivyo hivyo. Ndio maana wamesema kwamba eti Kanumba amekufa na Ray amekufa, kwa maana ya kwamba mimi nilikuwa nabebwa na Kanumba wakati hawajui kama mimi ndio nilimtoa Kanumba. Ndio maana anasema kuna vitu vingine hupaswi kuzungumza na watu kwa sababu ni wajinga, hawaelewi. Mimi nilianza kuwa mwigizaji maarufu kabla ya Kanumba, nilianza kucheza filamu na kina Aunt Ezekiel nikiwa tayari najulikana. Kuna tamthilia moja tulicheza ilikuwa inaitwa Sayari au Taswira kama sikosei. Kipindi hicho nina jina kubwa wakati Kanumba akiwa hajulikani. Johari Mainda, Tea wote hawajulikani. Lakini akaweza kutumwagia siri. Baada ya hapo Kanumba alikuwa anasoma Jitegemee, akawa anakuja amevaa kaushi nyekundu, anakaa nje ya Kaole. Siku zilivyozidi kwenda, Kanumba akaja kutunga stori ya Johari. Kiongozi wetu ndio akanichagua mimi niisimamie kwa sababu mimi ndiye nilikuwa mkubwa kwa kipindi hicho. Mwisho wa siku tukachangia idea hadi tukaicheza. Hapo ndipo Kanumba alipoanza kujulikana. Kitu kingine, watu wameanza kumwongelea sana Kanumba wakati amefariki, lakini kipindi yupo hai walikuwa wanasema eti tunauza sura, mara tuache kuigiza, waigize watu wengine. Kuna kipindi Kanumba alienda Big Brother, wakamtukana kuwa hajui Kiingereza. Leo hii amefariki, ndipo wanamwagia sifa kibao. Kwa hiyo baadhi ya Watanzania hawawezi kumpa mtu sifa zake angali yupo hai. Sasa hivi watu wanaongea kuwa tangu Kanumba amefariki Ray hamna kitu, sio kweli. Wanaona hivyo kwa sababu hakuna tena ushindani. Hata leo hii Yanga ikifa Simba haitakuwepo. Hivyo tasnia yoyote kama haina mshindani lazima itashuka kidogo. Lakini pia tulimuuliza kwa nini ishuke, na aliweza kutujibu Na kutuambia kwa sababu hamasa inakuwa haipo, lakini nitawahakikishia kwenye hili tamthilia yangu inayokuja kuwa mimi ni msanii mkubwa na ni wa tofauti na msanii na wasanii wengine wote mnaowaona ninyi. Hiyo ni story ambayo nimeona nikusogezee kutokea kwa kiwanda cha Bongo Movie, ambapo basi kama ambavyo tunajua Ray na Kanumba hawakuwa vizuri mpaka kipindi ambapo Kanumba anafariki, lakini pia ndo watu waliokuwa maswaiba wakubwa, lakini pia watu wanaibuka mitandaoni kwa kile ambacho kimeonekana kwamba mpaka Kanumba amefariki, Ray na Kanumba hawapo vizuri, lakini tunaamini yote kwa yote yameisha, of course, na ametufichulia siri hiyo hapo kwamba yeye ndo amemtoa Kanumba, na Kanumba alikuwa anasoma Jitegemee, anatoka anaenda pale Kaole Sanaa Group and then anakaa nje akiwa amevalia vesti ama kaush nyekundu anasubiria, lakini mwisho wa siku akaweza kutunga story ya Johari, mtu mzima Ray akaweza kuisimamia na ndipo ambapo jina la Kanumba likaweza kukua kwa kasi kubwa. Of course hata mimi basi nakumbuka movie kama hizo ya Johari, lakini pia Sikitiko Langu ambapo alicheza pia, alicheza Kanumba, alicheza Frenki, alicheza Nora, alicheza Mainda na wengine kibao kibao kibao, lakini pia maigizo kama Taswira, lakini Maisha tuliona ndio maigizo ambayo pia ameweza kuwatoa watu kama hawa hapo tunawazungumzia kina Ray, kina Millard Ayo pia, kama ulikuwa hujui basi nikusanulie, wametokea kote huko, na maigizo hayo yalikuwa yakirushwa kwenye runinga kupitia chaneli ya ITV enzi hizo. Basi mtaani kwenu mkiwa mna TV basi nyie ndo ma big boss mtaa mzima. Nimeona nikukumbushie hiyo mdau, mpenzi mtazamaji, lakini pia msikilizaji wa Public Media popote pale ambapo unakuwa unapatikana. Hii hapa ni Public Media, Queen of Social Media, nimekusogezea hiyo kwa faida yako, kwa kuwa sisi kazi yetu ndo hiyo, ni moja tu ya kukuhabarisha, kukusanua, kukuburudisha kwa zile ambazo zinakiki kunako mitandao ya kijamii, especially kwa ma celebrities, yani watu maarufu. Hii hapa ni Public Media Entertainment Headquarter, Queen of Social Media. I'm out.